Gilly Bonny Online TV.
Baada ya ufunguzi wa jengo jipya la ofisi ya Ikulu jijini Dodoma, sasa Ikulu Mawasiliano wameamua kutuletea mfululizo wa vipindi vya wahudumu na wafanyakazi waliofanya kazi Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Pia usisahau kuminya alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zote zinazokujia ndani na nje ya Tanzania.
Ni kwenye karne ya 18 sasa pakiitwa Dar es Salaam, ila mwanzo hasa maeneo mengi panapoonekana ni mjini palikuwa pakiitwa Mzizima. Familia ya Tambaza asili yao ni Washomvi na ni watu wenye asili ya pwani ya Dar es Salaam, kuanzia Kimbiji, Mbwamaji, Mji Mwema, Kibada, Kigamboni, Magogoni pamoja na Upanga, Msasani, Kunduchi, Ununio, Mbweni hadi Bagamoyo. Waliokuwa wakikaa kwenye uga wote huo ndio wakiitwa Washomvi, ambao walikuja kutoka Persia, Iran, kuanzisha biashara ya chumvi. Na hivyo neno chumvi lilitokana na neno shomvi. Hawa ni tofauti na Wazaramo. Shomvula Ali Shomvula Haji ndiyo alikuwa na eneo kubwa na watoto takriban 9. Mtoto wa kwanza ambaye akiitwa Kitembe ndiyo akahamia Magogoni, ambapo ndipo palipojengwa Ikulu ya Dar es Salaam. Mzee Abdallah Muhammad Tambaza ni miongoni mwa vitukuu ambao wazee wake walikuwa wakimiliki eneo kubwa la ardhi, ikiwemo pale palipojengwa Ikulu.
Nyumba ilikuwa hakuna nyumba, zilikuwa nyumba za makuti za vijiji kama kawaida, vijiji kama kawaida, lakini kulikuwa na civilization. Huwezi kusema tu kijiji cha hivi, kwa sababu pale walikaa watu, kulikuwa na kuna makadhi, kuna misikiti, kuna makaburi yako pale Central Establishment pale utumishi, kuna makaburi ya asili ya watu wa pale. Hapo pale ndani ya jumba la serikali utumishi Central Establishment kuna makaburi yamejengewa hivi, kuna porcelain zile sahani nini ya kizamani yana makarne mengi nyuma. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi tosha kwamba kulikuwa na watu wanaishi pale.
Said Majid ambaye alikuwa mtawala Zanzibar na si Tanganyika aliwasili Mzizima kwa lengo la kueneza dini ya Kiislamu. Kwa wakati huo kuliandaliwa mkutano mkubwa Istanbul, Uturuki, ulioshirikisha wanazuoni mbalimbali, huku wakikubaliana kila mmoja akajenge kituo cha kusambaza Uislamu. Ndipo Said Majid akaenda Mzizima na akakutana na familia kina Mzee Tambaza kutaka eneo la kujenga kituo hicho.
Alinunua kwa wenyeji hivi hivi tu. Sasa tutasema alinunua vipi? Mbona hakuna dokumenti yote kule Ikulu nasema nini? Hakukuwa na wizara ya ardhi wala nini, labda waliandikiana huko wala nini. Hivyo waliingia mikataba tu ya hivi na nini na nini, akachukua basi, nachukua tu. Basi akajenga ile, akaleta watu wengi sana, wataalamu kutoka nje ya eneo hili, kajenga watu kutoka, wametoka Uturuki, wametoka Irani, wametoka wapi. Ndo nyumba ya kwanza kubwa kujenga hapa, ikiwa ya kuna nini. Na kajenga hiyo, akajenga na Ocean Road, ulikuwa msikiti wa Jumaa mkubwa. Eneo lile tunaloliona lile pale, kipande kile tu kile cha Garden Avenue kile na nini na nini, kulikuwa na misikiti kama 40 hivi na vitu vingine. Otherwise kulikuwa na nyumba tu za makuti na udongo na nini, kama kijiji chochote unachokijua, wanakaa watu na hivi na hivi, wakiuza na kununua na kuvua na hivi na hivi na hivi. Sasa Said Majid aliponunua hiyo, ndio akaja na hilo jina lake hilo, akasema hapa ni Dar Salaam, sehemu ya amani, eneo la amani, bandari yenye usalama. Kutoka kwenye eneo, kutoka kwenye jina lilokuwa la zamani zikiitwa Mzizima. Mzizima ni mahali volatile, unaweza kusema mahali vibrant, mahali neno zizima, zizimi inatokana baridi, patetemeshi, pa hivi, panatisha, pana wanyama wakali, simba, chui, walikuwepo. Ni pori pori, usiona mtasema bwana kule mjini kutakuwa na simba, likaa wapi? Ndio ilikuwa hivyo, ilikuwa mji kama unaojua wewe mji wote mwingine.
Kwa hiyo kulikuwa na simba na hivi mapori na wahuni pia walikuwepo, wahuni labda wakinyang'anya watu mahali hivi kuliko kabana hivi kama kawaida. Sasa hapa watu wakapaita Mzizima, huko ukaenda kuna watu wajanja wajanja kwenye zizimi, unaona bwana, au unaweza kuita maji iliyopoa. Sasa yeye akaja na jina lake hilo akaita Dar es Salaam.
Said Majid akafanikiwa kujenga kituo hicho ambacho kilitumika kutoa elimu, huku makazi yake yakiwa lile jengo la maeneo ya Forodhani. Eneo hilo lilipokuja kutawaliwa na Wajerumani, wakabadili matumizi ya jengo na maeneo yote yaliyozunguka pahala hapo. Hata hivyo, taswira ya nje ya Ikulu iko vile vile tangu enzi za Said Majid.
Bahati nzuri hawa wenzetu Wajerumani na Waingereza wakiheshimu sana graveyards, hawakuwa wamepreserve, hawakuwa na tabia hizi za kuchimbua chimbua makaburi, tupite barabara makaburi sijui fanye nini. Wakikuta sehemu kama hizo wana nani. Na leo ndio maana unasikia magofu ya Kilwa, magofu ya Bagamoyo, magofu ya Lindi, magofu ya wapi, Mafia, unakuta vitu kama hivyo. Hawakuwa na tabia hizo.
Mwaka 61 wakati wa uhuru wa Tanganyika, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mkewe Mama Maria Nyerere wakajikuta wanaingia Ikulu saa 6 za usiku, ambapo ndipo pakawa makazi na ofisi yao. Tunaweza kusema mke wa kwanza wa kiongozi Mwafrika kuingia Ikulu ni Mama Maria Nyerere. Kabla ya kuingia, aliandaliwa na mke wa gavana akiwa na hisia kuwa kuna mambo Mama Maria hayafahamu, kama namna ya kukaa meza ya kula, jinsi ya kutumia kisu na umma na kucheza dansi. Hata hivyo, mbali na hayo, huenda kukawa hakuna tukio zito zaidi kutokea katika maisha ya Mama Maria kama la mwaka 68 ambalo baadhi ya maofisa wa serikali walidaiwa kula njama za kuipindua serikali ya Mwalimu Nyerere. Na hii inadhihirishwa kutokana na maelezo yake na namna ambavyo anakumbuka tukio hilo vyema akiwa mke wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na namna wake wa viongozi akiwemo Mama Sofia Kawawa walivyohangaika siku hiyo.
Sasa kama siku ile ya nini walipotaka kupindua serikali, sasa niko kwenye passage, sasa nakimbia nikisema kwamba au nikamwamshe Paula kwanza tusaidiane. Niko hapo kwenye passage nakimbia na mwenyewe nakimbia, yule nani pacha wangu amekwisha ondoka, nakimbia au niende nikawaamshe mama na mama mkwe walikuwa bado wako pale, nikakimbia niende kule, nakimbia tena au niende nikanini au niende nikanini. Lakini baada ya hapo nilitulia. Kwa maana sasa nilipoweza kufanya ni watoto nitawapeleka mahali fulani na sijui watu gani nitawapeleka mahali fulani, nikarudi tena mjini. Nimebadilisha motokaa sasa, nakwenda naangalia hali ya mji jinsi ilivyo, nakuta watu wanafanya routing na nini, hao wanafanya hivi wanafanya hivi. Tunarudi Ikulu sasa, yule aliye nini yani yule wa ulinzi sasa nini hii nini hii sasa wanapozungumza pale na nini sijui wamekwenda wapi, mimi nawasikiliza. Marehemu Boke Mnanga, kwa maana yeye alikuwa askari, alikuwa askari, yeye akajifanya yuko upande wa askari. Alafu sasa katika kuangalia hivi tunatizamana na mzee na uso kwa uso, kwa maana ndiye aliyekuja kuwachukua marehemu mzee na uso kwa uso. Alafu wote tunajifanya kama nini hii, hatuelewani. Sasa najaribu kumtafuta sasa nione kama nimuulize wale wako wapi. Sasa nikaenda kwa nani, kwa marehemu Sofia. Sofia vipi? Anasema na mimi nini? Acha niyaseme watu na Watanzania nao wasikie. Mimi walikuja kumchukua hapa upesi upesi wakaenda. Oh, Sasa ana nini? Walikuja nini? Huko nimekusha peleka watoto wangu huko, nimekwenda niwaficha huko. Sasa wanamkuta Sofia amekaa kwenye ngazi.
Sofia Kawawa.
Amekaa kwenye ngazi.